Ilivyosambaa kwenye mitandao ya kijamii hivyo hivyo, watu wakadai kwamba Gigy nowadays anavaa kigodoro, na watu wakawa wanasema sometimes umefanya sijui surgery.
Kajami. Subiri nikujibu. Kuvaa kigodoro kuna ubaya gani? Swali linakuja kwako wewe. Sina hela ya surgery kama Tanasha au dada yangu. Mimi kuvaa kigodoro kuna ubaya gani?
Dada kuna umeona
Muna
Umetaka kufanya surgery.
Wewe tena kwa kulikuwa kuna upepo watu wanajaza. Hey, oi, na mimi nikajazwe tairi langu lijae.
Hilo ulikuwa nalo hilo.
Lakini sasa ndio siwezi kushtuka kwa kutokuwa nalo sasa hivi kwa sababu nimeliondoa mwenyewe na ninakunywa dawa za semgongwe mchana kutwa usiku kucha. Umeelewa kwamba hebu umesemaje?
isha kuvaa kigodoro unavaa
Navaa sana. Tena usiniambie kwenye zile event, sijui zile carpet. Kwa sababu kule nakuwa na expectation, nakutana na Kajala na Kalio. Aileen ana maips. Sijui atapita nani sijui. Ha. Wengine hano dashuga nsivae. Kibox kifika 50,000. Hakuna mtu atakuja kunibinya eti ngwa kavue. Wewe utafuta kufa wewe. Wewe changu. Tena ninavyo vinne na hadi cha silicone. Kuna muda wengine wanashikaga najua Gigy umenenepa, naambia.
Lakini huko uliko kikoje ambao watu
Silicone.
shida gani wewe na wewe Amber Lulu na Nai, kuna shida gani?
Nani? Mimi na ambayo tunatoa hizo shida.
Maana nyie na kina mama mnashindana na mtu ambaye hajazaa, inakuwaje?
Kuzaa ni majaliwa. Kuwa mama sio kuzaa. Hayo ni majaliwa ya Mungu. Kuna watu ni wamama wamebeba maziwa. So my dear, don't take kwa sababu mwanamke kazaa basi ndo mama, akili yake basi ni mama. Mimi siwazi vitumbua wala ubuyu, nawaza unachokiwaza wewe.
Swali sasa, kuna shida gani na Nai?
Na gani?
Nai official.
Ndio ipi?
Vixen alikuwa baby wa
Vixen. Kweli mimi I've been video vixen 7 years ago. Should I talk about someone vixen? Oh my God, unanikosea ndugu mwandishi. Unanikosea sana.
Gigy, jana juzi tulikuwa Element kwenye birthday ya Romy Jons, tulisikia kama Diamond kama Romy ameongea kuhusiana na kazi, labda akasema kitu kama coming soon.
Thank you. Jamani, nina gidi langu napiga, nimechoka.
Gigy, una kazi yote na familia WCB?
Yes, na kazi nyingi, tuna show London. Tuna show London. Tuna show nyingi sana. Yeah, just coming. Things are coming.
Okay. London inahusiana na nini?
Like ni show. Yaani kama ukijua tu kwamba connection iko kati ya WCB na Gigy Money. There's no one can destroy it.
Kwa hiyo yale maombi yako ambayo uliomba kwenye sherehe ya Clinch kwa Diamond ukiwa unasema una collab naye yametimia kwa sasa hivi.
Oh. Nina show London. Collabo gani jamani? Mimi nililewa siku ile tu nilijiongelesha ni trend. Wewe unaweza kufanya nyimbo na Diamond? Sijui hata kuna kama niliongea collabo, unakumbuka Susan? Nilisema. Sikumbuki. Sijisikia hata kuongea. Maswali yameisha. Nikiongea si wazi, si fikiri, sijisikii kuwaza muda huo nakuwa. Alafu kumbuka ukutana na Diamond. Uko naye hapo. Unataka kumwambiaje? Tulivyolala jana tumeamkaje? Yaani ukaikuta tu tutakawasikia wewe naye mnajuana. Kama idea mkutana na Diamond nitakaongea hata stories za mwaka 90. Sasa 108. Kiukweli collab mimi na Diamond nishamuomba sana, naendelea kumuomba hata hapo. Kwa hapo ilikuwa tu kwenye moja kuambia watu jambo letu linakuja, kwamba mwenyewe afikirie kichwani mwake kwamba niko serious. Ila sina collab yote ndugu yangu mpenzi wangu, mimi hata sielewi.
Hivi kwenye pombe,
Yaani mimi ananichanganya. Ila nikisukaga nywele nzuri tu anazishikashika, zikianza kuchoka unamuona kama simuelewi azishiki tena. Kwa yaani simuelewi kwa anapenda new hair. Mpenzi wangu anaitwa Cray.
who are you seeing right now? Nani?
Anaitwa Cray.
Cray. Lakini posting zile zimepotea siku hizi, sio kama zamani.
Ah, zitarudi kwa sababu umeziomba. Kwa sababu unazihitaji. Na hisi nawakera, kumbe hazikeleki.
Hivi waga mnapeana likizo na mpenzi wako kuna sometimes eh?
Yes, ni kitu ambacho hata mpenzi mwingine angejifunza. Likizo ni muhimu kwa wapendanao kwa sababu kuchokana kupo. Wow, Cray ni mwanaume ambaye ningesema Mungu amembariki, ni bilionea, ni ana very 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 care, spoilness ile anaweza kunispoil akanipa chochote. Mimi nisha date na watu sijata hata underwear kusali chupi, hata ua la St. Peter zile usiku.
Turudi kwenye maisha yako personal.
Yeah.
Last time tuliona baba mtoto wako alikuja, ulisema alikuja kumuuguza mwanao, kumuona alikuwa anaumwa.
Umesema sasa hivi mpenzi wako ni Cray. Haya maisha yeye anayamudu vipi? Najua wewe kurudisha kambi kokote ni rahisi.
Sikiza ngombe kitu kamkubwa. Unajua mimi nikisema unifuatilie ni sawa sana bata. Hunili, hunifugi na huniwezi. Nimezaa na kizazi kingine na date kizazi kingine. Unacheka nini? Si unaelewa? Kwa hiyo speak of the devil. Sasa hivi tumeongea tu sasa na Beauty sababu Mojay kama Mojay na Myra ni familia. Tukinikijeka na mimi ile ni familia yangu. Kwa hiyo kuja tukumuona mwanae. Alafu unajua sasa mimi Mnyamwezi nilikuwa nimekula kibao sasa kwa naonekana kama namseduce baby daddy. Kumbe hamna lolote. Baby daddy na mtoto mwingine.
Sasa hapo kwenye mtoto mwingine speaking. Myra na wewe mtoto mwingine wa Moja ni ndugu. Wewe kama mzazi
Ilo umesema
ni ndugu, baba mmoja ama kuna baba mwingine wa Myra?
yupo.
Yupo. Labda kama hapo tuseme sasa baba ndo Moja hii.
Baba mzazi ni mmoja lakini Myra sio mtoto ambaye hana baba.
Okay, to stick kwa baba mzazi. Baba mzazi ana mtoto mwingine. Hawa watu una cooperation labda wakija kupendana baadaye ndugu.
Mzuri. Watoto? Mbona Fancy na mdogo wake wanapendana pambe? Wapendane wao, sio mimi. Yaani ndo tofauti. Yaani hiyo itakuwa ni mambo ya moyo wa Myra na wa mdogo wake, sio moyo wa mama Myra na wa ule mtoto au wa Mojay na wa mwanangu. Mimi nusu. Mami.
Unajua si Moja kuja kuzaa sehemu nyingine.
Nijilasike vipi na niko siko naye? Sema tu nilishituka. Mapema hivi. Huyu hajafikisha yaani kuna hali moja ukizaa na mtu bana tukienda ukweli hata juzi Esma kashtuka bana. Nyinyi mnajua nyinyi. Pigwa na butwa Insta unaona imejaa maji una dive tu. Wa wa wa. Unasema kiki ndo kashazaa mtoto mwingine. So my dear, ni situation ambayo kwamba ukishazaa na mtu unajicommit ni wa kwangu, baba mtoto wangu, lakini kukubali ni baba mtoto wa mtoto mwingine. Na wewe ni mama sasa wa kambo wa mtoto mwingine. Huyu na yeye tena akubali ni baba wa kambo mwanae baba mwingine.
Okay, Gigi umefunguliwa na
Gigi, unatamani kuzaa na Cray?
Na itafuta yani paka kuna muda nimeenda kuuliza hospitali kwani kuna shida gani?
Au shiki mimi.
Ya kwa kipindi cha muda mfupi lakini nilipata miscarriage ya Clay mara mwisho mimba yake.
So ulishe kumuuliza Cray labda na mtoto mwingine nje na wewe?
Hana atatoa wapi?
Hapana.
Clay katoka China, mimi ndo namjua.
Okay. Story ambazo nimezisikia, alikuwa anafanya biashara Mwenge, lakini baada ya kuanza kudate na wewe mtaji kama ukashuka na familia ina mind ama familia ya mpenzi wako haikutaki wewe.
Clay huyo sasa. Kama ngoja kwanza.
Kwa hiyo wewe una force na familia imekuwa ikimuita kwenye kikao kwenda kujielezea imekuwaje kwako, amekuwa hatokei.
Mimi ndo nimekutana na Clay. Stori za kweli hao. Wewe hizi story unazijua? Kwani umezisikia wapi?
Nimeambiwa na ndugu yake na Clay.
Ndugu yake na Clay, okay, ngoja nikwambie kitu, ndugu, rafiki, watu wa karibu wote wanabaki kuwa tu wapenzi watazamaji. Sasa nikasema Clay hajawahi kufanya biashara ya Mwenge. Hajawahi kuwa na biashara ya Mwenge. Clay ashawahi kuwa na brand yake ya nguo inaitwa Street Code, na alikuwa anauza kwa wanafunzi wa chuo mostly, hakuwahi kufungua duka. Nimekutana naye mimi hapa mtandaoni, nimempenda dada yako, nikasema na DM kwa nikaona nime DM, lakini end of the day mwanaume pia alikuwa na interest zake, akanipenda pia, tukapendana. Mama yake au familia yake niko acceptable, nahusika nao kwenye kila engo. Naongea na mama yake muda wote, na ni mahusiano yangu ya kwanza kusema nimefeel tofauti na nilikopitaga. Hajabase kwenye kupostiana, kutrendishana, kusaidiana kazi, sijui nipostie nyimbo yangu, sijui na kipindi leo msanii kaja nipostie kapo imeingia kwenye kipindi. So it's like for the sake of him, hiyo wewe uliosikia hiyo ndugu yangu uongo, afu amekuchota kinoma noma. Yaani wamekuongopea mpaka nakuonea huruma. Na nyinyi bana, moja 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 moja, mzazi mwenzangu, wewe mimi ndo nimezaa. Mbona watu wamezaa mpaka wamezalishana wakazaa tena wakazaliana wakazaa tena wamezalishana. Yaani mimi nazaa na yule kazaa. Mbona mimi mnanifanyia hivi?
Tuambie kuhusiana na documentary yako.
Sawa, document ongee moja moja. Document inakuja haijaisha.
Je, uwezo kumkwepa? Kwepaje?
Sijawahi kumkwepa, ni baba mtoto wangu ana nafasi yake kwenye maisha yangu, lakini sio kwenye interview yangu baby.
Gigi, wewe ndio umesema ulimDM Cray. Uwaga unaangalia sifa gani kwa mwanaume na kitu gani kiliku attract kwa Moja?
Mwanaume akiwa mpole tu mimi ananiweza.
I mean kwa Clay.
Akiwa tu mpole.
Ulijuaje kama ni mpole kwenye picha?
Mimi najua, mimi na read mind. But one thing about me, leo mimi nakujua kabla hujafungua mdomo. Najua watu wote watakuniuliza nini hapa, ndio maana naweza kuwajibu. I'm very smart person.
I read people, I'm very social. Nimekuwa mtandaoni kabla wewe sijui kama utamiliki Instagram. Na wajua mtu kwa kumuona huyu ana hela, huyu ana, huyu anaigiza hapa hamna kitu, huyu ananiiga mimi, huyu ni mimi, mimi role model wake, huyu ananipendi, huyu ananipenda, huyu bado mjini mpya, huyu tabia yake ni hivi, huyu mambo mengi, huyu anapenda sifa. So sikujua ni mpolela, nijua tu sio mtu ambaye anapenda vitu vingi. So that was too much for me kulena hayo mengine kwamba ni mpole, sio mwongeaji, nitampenda, sitompenda. Unajua mapenzi nao ni kama udongo unaufinyanga. Nataka sasa hivi ikae namba 8. Kuna muda unaolowesha sasa mmezinguana, mnaanza kuunda ile namba 8 tuipeleke iwe 16 tumepanda. Unaitengenesha 8 unaika huku moja unatengeneza udongo mwingine 4. So hatujazaliwa kujuana, tunajifunza kufanana.
Gigy,
Mimi mganga nimemtibu na Masha.
Simesema Gigy ni kiki mganga wa Yesu Kristo.
Mimi sio nilisema natibu magonjwa sugu, stress, kwa sababu unajua nini? Mimi najua nyie wote mkioga mmeachana madem zenu, mmeumizwa, mnahisi mko down. Cha kwenda cha kwanza kuview ni GIGY verified. Ikitokea pale huna haja kumalizia mani. Maana hela una. Ni Gigy tu mnamhitaji kuona pale nimejamba leo nimeongea ovyo. Kwanza nikiposti na hela mimi sipati likes. Nikiposti na stress. Nikiposti sijui jamani leo huku nimeachika. Watu ndio wanaona da sugar tunajua lazima uachike. Kwani siwezi kuwapa watu wanachokitaka na siwezi kufanya watu ambacho hawakitaki pia. Mahusiano yangu ishakuwa ni moja ya maisha yangu. Unajua mimi naweza nikala kupitia tu mahusiano mzee. Sio kwa sababu mwanaume ananipa hela, sio kwa sababu eti na wewe unani na mposti sijui kuna shows naingia, no. Napata furaha, amani ya moyo. Wanaume wengine unalala naye leo, ukiachana naye kesho nuksi jabar bugri. Bipolar sio tatizo, ni ugonjwa.
Naye alikupima ukajua kwamba una
Mi sina, ila nahisi kwa sababu ni ugonjwa wa kizungu sana, hata vipimo vyake Tanzania hamna. Ule ni ugonjwa ambao sometimes si huyu hapa huyu dada, si anaitwa nani huyu Suzana, ila mimi nikakutana naye huyu sehemu ambayo tusijisikii kusalimiana naye. And that is okay to me. It may be problem kwake akajisikia mbona Gigy kanipotezea, ila mimi sijisikii. Na inanitokeaga sana hata Eloja, kuna muda ukinipigia simu sijisikii, yani sijisikii kufanya interview, sijisikii kuongea na mtu yote, yani sijisikii. Sasa kama sijisikii utaniambiaje nijisikie? That is bipolar coming from. Bipolar mimi unaweza ukanipa hata milioni 10 sasa hivi. Umeelewa? Ila nikafika pale nikakurushia hela yako, mbona ya nini mimi nina maisha, kumbe sina mia. Unaelewa? Hiyo ndo bipolar. Bipolar mtu anaweza kwambia mimi hapa sipandi Vogue, napandaga Lamborghini, haja hata kuiona kwa macho. That is the big meaning of bipolar. Na relate matatizo yangu na bipolar kwa sababu nitoe tu lawama. Bora mnione bipolar kwa sababu my dear, mimi naishi kwenye kujikuta kujisikia kila kitu. Mimi mwenyewe pale nilipo tu sijifeel kwamba nafanya nini.
Unajisikia kuizungumzia Suzana Beauty sasa hivi?
Sijisikii. Mwanangu.
Shakufikiria.
Ila ilikuwaje, nililewa sana afu nimeamka siwezi kula, tumbo linauma, nikasema nikinywa tena, ila nilipotoka hapo jinsi ya kupona ilikuwa ni kunywa pombe tena. Kwa hiyo kufikiria, nafikiriaga kila nikitoka kulewa. Nafikiria kuwaza au ile nikilewa nakaaga hivi kwenye gari yangu. Namwambia Mungu nikifika nyumbani nikinywa pombe mimi. Lakini babu kubwa, ndio maana kuna Mungu kuna shetani. Hauwezi kukikimbia kitu ambacho huwezi kujikimbia pia. Yaani kukimbia pombe mimi kwa muda huu ni sasa sana nataka kujiibia. Huyu mdudu kwani ndio mmetumwa nyinyi. Wewe official. Wewe. Sikiliza. Mimi siwezi kuacha pombe kwa sababu inanifanya nakuwa sina noma. Mimi na aibu unajua. Reality. Yaani ukimtoa Gigy Money unamjua wewe. Mimi navesha kwa sababu moja. Mimi sio mtu wa kuogopa mtu, ila sio mtu ambaye wa kumwambia mtu ukweli kirahisi. Ila nikipiga vitu vyangu, hata unamwambia alivyonyoa hajapendeza King B basi tu. Kwa sababu pombe na ukunywa pia haiachiki. Ni pombe ya mwaka 1976. I drink very expensive alcohol in the city. Like I'm the one of girl ambaye sijawahi kuchanganya pombe tangu nimeanza. Kwa sababu sikuaga chizi kwa ajili ya pombe. I drink because I wanna feel the vibe of being high. Sipelekeshwi na pombe, hainibadilishi. Hata unifanyie interview sasa hivi uje kuniuliza nimelewa, nitakujibu the same thing kwa sababu sidanganyi. Hainichukui kuwa mtu mwingine. What I love alcohol is nakuwa tu sina aibu. Hicho tu.
Blaza pale nimekuona kwenye Instagram umeposti una agano jipya ile niliona nilizoom.
Yeah. Hadi la zamani ninalo
Huo utaratibu huo ni wa mara kwa mara eh?
sana, sababu nimekosa marafiki kidunia na wahitaji marafiki kiroho.
Nikiwa na maana hiyo, ha?
Mstari gani? Mpaka sasa ushafika mstari gani?
Yakobo mstari wa 3 mpaka wa 26. Kama sijakosea, sijui mimi jamani, ila nakumbuka ukurasa wa 524.
Mwanzo 9 inasemaje? Mwanzo 9 inasemaje?
Mimi kiukweli sisomi kukufaidisha au simsomei mtu kwa sababu ni paroko, lakini nachojua mimi nilichojifunza, kuna vitu ambavyo vinanijenga na kila mstari ambao umekaa akilini mwangu labda una relate na mimi. Nilijifunza tu nikusomee au
Soma. Soma mama, soma.
sijisikii. No, iko hivi. Wanasema maneno au neno ni kama kwenye neno la dini, lakini neno au neno ni kama kibiriti, ambayo hicho kibiriti njiti moja za kawasha msitu, which is neno moja kutoka kwenye ulimi au kinywa chako inaweza kubadilisha maisha yako yote, which is mimi ni mtu ambaye nimekuwa hata naweza nikabadilisha maisha yangu kupitia maneno kweli. So naweza kusema Bible sisomi kwa sababu nataka kufaidika, kuonekana nasoma Bible Insta. Kuna vitu nataka kujifunza kwa sababu binadamu hawezi kunishauri. Hakuna mtu ataniambia nikiwa naongea sana nazingua, hata siku hii. Hata siku hii. Kwanza ndo mnapenda. Ila kuna muda tu kwamba sitaki kuongea kila muda napokuaga naongea. Au sio kila neno inabidi toke kwenye kinywa changu, hata kama na shida kwa ya kumfikishia mtu ujumbe. So that's what I learned from there. Nashukuruni, mimi naitwa Gigy Money. Asante kwa kunikaribisha. Na mimi naomba nimtambulishe bosi wangu, anaitwa Suzana, ndo ambaye ameniweka hapa. Kwani kwa naongelea nini? Okay, hapa issue ni moja. Mimi ni balozi wa Suzana na hii posta inajieleza. Okay, hapa kuna challenge ambayo nataka kuitambulisha kwenu leo, kwa sababu watu wamekuwa wakiona mitandaoni natangaza saluni na kuwa nasuka rasta sometimes, which is sio kitu rahisi mimi kunikuta nafanya. So Suzana Beauty Salon ipo Tegeta na mimi ni balozi wao mpya. Naitwa Gigy Maila Mama Maira, na hapa nataka kutoa shilingi 500,000 kwa wasichana watatu. Nayo nitoe. Bosi wangu tajiri. Kwa hiyo hii kwa mchango wa msichana ambaye anapenda urembo kama mimi, shabiki yangu, na kumweka karibu pia na huduma zetu za saloni, kwa sababu Suzana wao wanahusika na nywele, makeup, facial, cutting. Na ukifika hapa kwetu sasa, ngoja niwaelekeze, maana wewe unajua kuna huduma ambazo tofauti na saluni nyingine kidogo, ambako kwetu tunatoa lunch. Kama umefika muda wa lunch na unataka kusuka, kuna lunch. Kama uko ndo umewahi asubuhi, basi utapata breakfast. Kama ni usiku, basi utapata dinner. Unahakikisha umesuka, umekula na umekunywa. So na ni huduma ambayo haipatikani kwenye saluni zote, na punguzo la bei la rasta ambayo tunajua ndugu yangu bei ya rasta hivyo simama sasa hivi competition imekuwa kubwa. So Suzana ameangalia hilo, yeye kwake kwa mteja yote anayesuka sisi tunatoa ofa, ananunua rasta kwa shilingi 1000 kwanza hilo. Kama utumia bunda 10 utanunua bunda 10 kwa shilingi 10,000, kutoa bei ya mtaani 2500 au 1500 sijui. Kwa kwanza nakupongeza. Kingine, lunch ambayo ipo hapa kila utakapofika saloni kwetu. Challenge kubwa ni kwamba inabidi usuke style ambayo nitaisuka mimi. Inawezekana hata ni hii au nitakayoiposti wiki hii. Unachotakiwa kufanya unanitagi mimi na Suzana Beauty Salon, ambayo kama ukiwa na likes nyingi kupita wenzio, hakikisha sasa hiyo style umesuka hapa, sio Mwenge, sio Tandale, sio Sinza, sio kwa shoga yako. Umefika hapa Tegeta, umesukwa, umekula. Na usipokula lunch yako, hakikisha unanikomentia nimefika kwa Suzana mimi Gigy, sijakula ubobo wangu, sijaona nyama mimi, sijui nini mimi. Mimi na kama balozi nitahakikisha mteja wangu nilimwahidi hivi vitu na hajavipata, na mimi nitahakikisha kama balozi wake namfikishia malalamiko yenu. So hivyo ndio vya kuvizingatia sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.